Na mbele yako ninaye MZEE Motisha, mzee wa Yanga kabisa, huyu wazee wale wa Yanga, huwezi kulikosa jina la MZEE Motisha. MZEE Motisha, mara ya mwisho tulipiga story, ulinikumbusha dabi yako ya Kariakoo. Uliwahi kwenda kushuka Mbagala za KM baada ya kwenda kushuka Magomeni.
No.
Ikitokea unakutana na Simba leo hii, hali yako itakuwaje?
Kwanza mimi nina starehe ya kitu kimoja kikubwa sana. Yanga wana, ndio maana sisi tunataka Simba, hatuna wasiwasi. Katika mpira kuna mambo matatu. Katika hayo mambo matatu kuna kufungwa, kuna kutoa draw na kushinda. Sisi hao tushazoea. Ndio maana hata hii dabi tunataka hata tucheze nao hata mara 10 Simba, wala tuogope.
Wala hata mchoki.
Wala tuchoke, kwa sababu tunajua lazima katika haya matatu kuna jambo litatokea. Ndio maana unaona tumekuja hapa hatuna hata wasiwasi. Simba wakitaka hata mara 10 tutacheza nao. Ila wao wana matatizo. Wana jambo moja tu, kushinda, na hili linawapa tabu sana. Na huwezi kucheza mpira namna hiyo. Hata ukicheza nyumbani na mke wako karata, atakufunga au utamfunga. Isiwe mpira.
Kufungana ni kupokezana.
Naam.
Kufungana ni kupokezana.
Ni sawa, na ndio lazima hiyo ulikubali. Lakini wenzetu walikubali hilo. Wanajua ni kushinda tu, hilo ndio tatizo linawapa kubwa. Na ndio maana unaona hii dabi sisi wala tuogope.
Lakini MZEE Motisha, moja ya kauli ya viongozi wao wamesema msimu huu ni wa kwao, na pengine wakaenda kuchukua vikombe vyote ambavyo nyinyi mmevichukua.
Simba kwa kusema katika TV na maneno wanasema sana, TV zote za kwao, redio zote za kwao. Lakini sisi hatusemi nao, tutaonyesha vitendo hapo Mkwakwani. Wala tuogope chochote. Kufungwa jambo la kawaida. Ikitokea tumefungwa sisi wala hatuna tatizo. Lakini tunawahakikishia sisi ngao ya hisani tunakuja kuchukua hapa Mkwakwani. Na Kilimanjaro alivyosema ndugu yangu, Kilimanjaro iko hapa Mkwakwani. Ndio atajua nani alipanda au nani alikuwa na pumu.
Unazungumziaje jana wachezaji kama kina Max Nzengeli uliwaona jana wakiwa wanacheza, unamzungumziaje Max Nzengeli?
Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ana talent. Na mimi bado nitasema kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Nawapenda sana wachezaji wa Kitanzania, lakini wananiudhi sana. Kwa nini nakwambia hivyo?
Ndio.
Akishapata gari, mtembeo tena umebadilika, karidhika, wanakuja wachezaji wageni wanakuja kuchukua hela chungu mzima hapo. Wao hawataki kujituma. Ni hovyo. Vipi zamani mtu hawezi kunyang'anywa namba yake. Ukimkuta na namba ukinyang'anywa, unajua umefanya kazi ya ziada. Tayari kishasuka nywele, kishatoboa masikio, hujajua kucheza. Unakuja wageni tu tunasajili hapa kwa mapesa chungu mzima. Inanipa karaha sana katika nchi. Hata mimi sielewi. Nadhani rais wetu Mama Samia Suluhu arudishe mashuleni michezo. Arudishe michezo toka standard 1, standard 2, standard mpaka university kulikuwa na michezo. Mimi nadhani ifikie wakati huo, kwa sababu siku hizi hata mashule yengi hamna high jump, long jump, vichekesho, kuimba, basketball, football, vitu vyote vilikuwa shuleni. Mpaka wapiga saxi, wapiga trumpet shuleni walikuwa wanajifunza.
Na ilikuwa inatengeneza nidhamu.
Na ilikuwa watu wanakuja kuchaguliwa kutoka mashuleni. Wewe mchezaji, wewe toka shuleni utakuwa polisi, utakuwa. Lakini leo maskini nasikitika sana wachezaji wetu wa Kitanzania. Akipata jina basi kabadilisha msuko, kisha badilisha suruali hazivaliki tena, makalioni, unakaa unashangaa vipi hao wachezaji wetu? Wanakuja wachezaji wageni wanachukua mapesa bila. Zamani unaweza kumnyang'anya namba nani Boy Weekend, au unaweza kumnyang'anya Sunday Manara, unamnyang'anya namba, wewe unatoka wapi? Wanajua na timu ya taifa zamani hapa ukasimama Sare Zimbwe kumweli ukuchuma, unamnyang'anya nani? Utamtaka nani wa kuja nje? Na sisi timu zote tulikuwa tunazifunga timu ya taifa zote, Uganda, Kenya, timu ilikuwa inatupa tabu sana Malawi, Nigeria tulishawafunga hapa, Cameroon tulishawafunga. Timu za zamani watu wamejaa, wako vizuri. Mimi nilikuwa naomba wachezaji wa zamani, nadhani ianzie chini sana ili tufike huko, kwa sababu mimi naona wageni wengi katika nchi.
Sawa, lakini
Lakini inshallah labda mama, kwa sababu katokea kupenda mchezo, Mama Samia Suluhu anataka michezo na namuona anakwenda katika michezo. Ila alinifurahisha kitu kimoja, yeye alisema yeye mwanachama wa, yeye mwanachama wapi? Yeye mwanachama wa michezo, sio vinginevyo. Wasije wakamnukuu vibaya.
Akuweka wazi, lakini mbona mmekuwa nyinyi wazee mkijinasibu mkisema huyu mama ni wa kwetu, huyu mama ni wa kwetu Young Africans? Unafikiri kweli mama anaweza?
Si kweli. Si kweli. Anaweza kuwa unasema wa kwako, lakini yeye ni kiongozi. Ndio maana Alikiba sikaenda kuwapigia nani? Kaenda kuwaimbia Alikiba ya nani Simba.
Lakini tuko
Sasa sikabadilisha Alikiba, kapewa kadi ya wanachama.
ngoja nikwambie.
Kapewa kadi ya wanachama.
Kwanza wewe, kwanza unajua Simba watoto wetu. Mtu yote akienda Simba bado atakuwa mtoto wetu. Wenetu wale walitoka katika mkono wetu. Hata lile jina la Simba kalitoa marehemu Karume, baba yao, manake ndo mwanachama wetu. Tumewapa jina la Simba, lilikuwa Sunderland wao. Sasa sisi watoto wetu wale wala watupi tabu. Na ndio maana sisi hata mtu akija anakwenda Simba tunacheka tu. Tunajua mwenetu. Lakini watu wasiojua wanajua wao kama ndio basi wamefikia, ndio wanajua, hawajui chochote.
Kwa Alikiba nyinyi mmemsamehe tu.
Wala hatuna shida gani na mtoto wetu kaenda kufanya kazi.
Wala hamna shida naye.
Kaenda kufanya kazi, ataacha kufanya kazi.
Na kapewa kadi ya wanachama lakini.
Kadi ya wanachama kila mtu hata mwendo wazimu anapata kadi ya wanachama. Manake hebu fikiria walivyokuwa watoto. Wanamwambia hapa kiapo. Si hapa eti hapa unaapa nini? Kwanza nikwambie, walimwambia Mangungu Yanga. Sasa si yupo pale anaongoza. Si yupo Mangungu anaongoza Simba. Walisoli mkataa, lakini ndio yeye kiongozi wao na lazima mkubali. Na sisi hatuna wasiwasi na jambo lolote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atusaidie mechi hii tuicheze kwa usalama kama vile tulivyocheza na Azam. Nadhani wanachama wa Yanga wawe na uvumilivu kwa jambo lolote linalotokea. Wao na uvumilivu. Nadhani na wanachama wa Yanga na wapenzi wameshakuwa hivyo. Wakifunga wanaridhika, wanapiga makofi, wanaondoka. Ni jambo zuri kuweka katika moyo wako. Sio unakaa tu lazima tushinde. Nakwambia timu ya mwaka huu nzuri kuliko ya mwaka jana. Labda itokee miujiza ya Mungu.
Kwa hiyo hata kama kuondoka kwa Fiston Mayele, Juma Shabani, yani Kibangala, hapana.
Sisi tuna timu nzuri kuliko mtu yoyote Tanzania, lakini sema timu za hapa mizengo mingi, refari hajachezesha karibuni miaka 3, anakuja kumchezesha nani crucial mechi. Mtu katoka nani na Ngurukuru au katoka Dodoma, hata kakaa kama miaka 4 achezeshi mpira, alafu unakuja kumweka katika ule refa. Anatakiwa toka na daraja la kwanza, la pili, la tatu. Na zamani huwezi kuingia urefa, unakaa miaka 3 daraja la kwanza, daraja la chini miaka 3, miaka 3 daraja la pili, miaka 3 inakuwa miaka 9 ndio unakuja kuchezesha crucial mechi. Lakini leo ukikimbia sana refa, ukisema sana unakuwa refa. Haiwezekani. Refa anachezesha mechi anakaa miaka 3 akuja kuchezesha mechi tena, haiwezekani. Lazima zamani refa paka umekomaa, ushapigwa sana, ushafukuzwa sana katika viwanja mbalimbali. Ukija huku kuchezesha, ukija kuchezesha gari mpya una enjoy kwanza, inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi.
Siku hizi hakuna hiyo marefa. Marefa anakuja tu, mtu katoka wapi wanamweka, anachezesha mechi kubwa, Azam na nani au Simba na lazima ataharibu.
Anaboronga zile.
Anaboronga. Lazima.
Sawa. Umesifia sana usajili wa msimu huu na umesema nyinyi ndio mna usajili bora. Pongezi ziende kwa viongozi. Unawaambia nini viongozi wako wa Young Africans ambao wamefanya usajili kwa kiasi kikubwa?
Kwanza viongozi tuwapata hawa wa miujiza. Hawa viongozi tuna kamati ya utendaji Ngai, Muniri, Gumbo, Gulamali na wengineo, pamoja na rais wetu na makamu wake. Ni watu wasikivu, ukiwafata wanaelewa, ni waelewa, ni watu wanapenda ushirikiano. Ni mambo ya ajabu kabisa tumepata watoto. Watoto lakini wana akili za kuambiwa na wenyewe wakachangana na akili zao, wanafanya vitu vizuri. Wote walikuwepo hapa, kina Ngai, kina Muniri wako hapa, kina nani, wote wako hapa. Na hakika wanastahili pongezi. Alafu umoja, kuwa umoja, kamati ya utendaji na rais na makamu wake mkikaa sawa sawa, lazima mtafanya kitu kizuri. Zamani kamati ya utendaji iko peke yake, rais na makamu wake yuko peke yake, lazima itakuwa mgawanyiko. Na ndio maana ungesikia siri nyingi zinavuja, lakini mwaka huu umesikia siri, nani anasajiliwa hawajui, mchezaji gani, hawajui mchezaji gani anakuja, kwa sababu tumwambia hakuna kitu kizuri kama usiri. Usiri ni kitu cha maana sana. Ukifanya usiri kwa nyie watu watano au 10, sasa ukisikia kimetoka kati ya nyie mmoja hapo auawe, hafai kuwa Yanga. Lakini tunashukuru sana na wazidi michango yao na wazidi wakuwa wasikivu. Wasikivu watoto wetu wazuri wanakwenda mbio. Mimi nawapenda. Hata rais wetu nampenda. Anasikia ukimwita unamwambia hapana, fanya hivi, fanya hivi, anakuelewa. Kwa hiyo tunawapongeza wote viongozi wetu. Kama Ya viongozi wa karine. Manake ni watoto lakini wamefanya mambo makubwa. Hata sisi tunaingia msangao, kama unakaa na rais unamuita unamzungumzia ili silo, ili silo, ili ndilo, ili silo, ujue sio rais wa kawaida.
Mzee Motisha, kwa maneno yao mimi nikushukuru na nikutakie maisha mema hapa Tanga, lakini kama ikitokea dabi ya Kariakoo basi ushinde na usiende kushukia Zakiem.
Mimi mwaka huu mimi siku hizi nimeshakuwa mkubwa, manake siku ile tumepigwa goli moja, tumewashambulia muda wote. Basi kitendo cha kutoka watu wako uchi, basi nilipotea basi. Nikasema leo tumeuawa.
Ikawaje?
Nimekwenda moja kwa moja mpaka Mbagala. Nasikia ZKM, ZKM. Tumefika ZKM saa ngapi? Tunakwenda Mbagala tunarudi tena Magomeni. Hiyo sija katika sana katika kumbukumbu zangu.
Wakajikuta yuko Magomeni. Hiyo itabaki sana kwenye kumbukumbu zako. Basi sawa, mimi nikushukuru, nasema asante.
Asante sana.
Asante sana mzee wangu.
Asante, asante. Nashukuru. Shukrani.
Mtazamaji, ni mzee Motisha huyo amejaribu kutukumbusha mambo kadhaa kuhusiana na Yanga Afrika, lakini kumbukumbu zake kubwa ambayo inabaki katika maisha yake pamoja na utu uzima wake na uzee wake, anakwambia ile dabi ambayo alifungwa goli 1-0, badala ya yeye kwenda kushuka Magomeni akajikuta iko Mbagala za KM. Mimi niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe. Tusubiri kuona kama itakuja dabi ya Kariakoo hapa Mkwakwani jijini Tanga itakuwa ya aina gani. Simba Sports Club wamesajili vizuri, lakini Yanga nao pia kama kawaida yao nao wamesajili. Itakuwaje? Sisi Manara TV bado tuko hapa. Asante, endelea kutufuatilia.